Kijana habari, bila shaka wewe unaitwa Juto na nimepata malalamiko yako ya kuwa una staili yako ya ajabu ya kujibu masomo na maswali darasani. Sasa sijajua una shida gani, labda ningependa na mimi nikuhoji mara mawili matatu ili kuweza kujua, tujue namna ya kusaidia. Bila shaka Bwana Juto, si ndio? Sasa ningependa na mimi nikuulize baadhi ya maswali kama mawili tu au matatu hivi. Laboratory ni nini? Halafu swali la pili itakuwa hesabu ni nini? Halafu kingine muda ni nini? Tafadhali naomba uongee kitu kuhusiana na
Mwalimu, ni kweli mimi ni Juto na ndiye mwanafunzi ambaye ninapiga viwalo na ndiye mliyeniacha mpaka sasa. Nina kiduku na hamnifanyi yoyote na ninavaa mpaka mashati ya zambarau mwalimu. Nimekupata mwalimu. Swali la kwanza uliloniuliza mwalimu, umeniuliza kuhusiana na laboratory. Laboratory sisi kule kwetu ni sehemu ambayo tunaweka matobolwa kwa ajili ya kula wakati wa njaa ikifika njaa nyingine mwalimu. Alafu hesabu ni kitu unachukua vitu unahesabu kama ndude zinakuwa nyingi, unahesabu unahesabu unahesabu, alafu unapata visoda baadaye unapenda kunywa, unapelekwa kunywa soda. Alafu muda ni kitu linalozunguka linazunguka kwenye mshale linarudi pale pale.
We Juto, haya mbona naona kama ni mambo makubwa sana. Sasa nitakuruhusu uende darasani, halafu kesho uweze kuwaleta wazazi wako ili tuweze kujua tunakusaidiaje. Haiwezekani unajibu maswali kama hukufundishwa kitu, na nina dauti hata umri wako au kama kidogo una shida ya akili. Nenda kwa mwalimu wako wa darasa karipoti, halafu kesho ningeomba uje na wazazi wako ili tujue shida yako ni nini. Aidha kama unaweza ukaeleza hapa, inawezekana tusiwaite tena wazazi wako. Ni hayo tu. Kama una cha kusema kingine, nipo tayari kukusikiliza Juto, maana unanishangaza kabisa. Sidhani inawezekana una mtindio wa ubongo Juto kwenye kichwa chako.
Mwalimu, thank you very much. Ila mimi sina matatizo, sema shida yangu ya problem ya mathematics ni kwamba mwalimu, nakimbia sana marathoni. Marathon inatikisa sana ubongo wangu, nakuwa na njaa nikija darasani naanza kuona na flow ya ndoige ukichanganya hivyo tena naona sasa flow kubwa sana. Sasa mimi sasa nakaa na bibi, ila bibi kesho alisema hawezi kuja, yuko hapa mpaka mvua inyeshe. Kwa hiyo amesema mvua kesho inanyesha, kwa hiyo hawezi kuja. Sijui tupange next year, wewe ni mkulu, ni mwalimu mkuu. Lakini shida yangu mimi napenda kukimbia marathon, inachanganya ubongo na chakula, ndio najikuta niko shule sasa mwalimu.
Karibu sana. Mbona leo umechelewa mwanafunzi wangu? Halafu kiduku kimeongezeka, uniform haujavaa zenyewe. Kuna shida gani huko uniform? Maana leo umechelewa sana. Halafu leo tuko kwenye klasi ya biology. Biology, chemistry, tunataka kwenda kupiga na kuibamiza hapa Juto. Sasa na nilikwambia why, kama Kiswahili tu chenyewe uelewi, chemistry utaelewa kemikia. Ndugu yangu vipi, mbona tunaangushana bwana? Nataka majibu yote ya maswali niliyokuuliza. Wachelewa, akili yenyewe mbovu sana. Waja hapa tena wasimama. Nataka kujua maswali yangu yote kabla hapa sijaweza kukuadhibu sasa hivi. Sawa, fanya haraka ili niweze kujua changamoto yako ni nini. Kichwa yako ni bovu sana wewe toto eh?
Mwalimu Mijuto, nakupigia makofi kwa sababu hujui kinachoendelea. Nilikuwa na mbosi wako huko, ameniita mwalimu mkuu kuniuliza maswali ya nini kilijiri, alafu ndio maana nimechelewa. Mbili, sijavaa uniform kwa sababu zimeenda na vita ya Majimaji. Hata nimeamka asubuhi nimeambiwa vita imepigwa Majimaji na uniform zikaondoka. Nikaamua nitomboke namna hii, alafu ndio nije darasani kuungana na nyie na wenzangu. Nimewatafuta kote, nikawambia mmekuja kwenye michanganyo ya titration na formula A. Usijali mwalimu, nafanya catch up ya vyote nitapata tu.
Hey, Juto, kweli hujaacha tabia yako? We mtoto unasikitisha sana. Nilijua labda ukiingia kwenye darasa la science la waheshimiwa utaogopa mambo ya science, mambo ya microscope, utaogopa maana hivi ni vitu vya hadhi ya juu. John na Juto, unaendelea kuongea upumbavu. Sasa basi, nataka nikuulize swali ya mwisho, inawezekana ukaona aibu katika chumba hiki. Mimi nataka kukuuliza wewe kwa Kiswahili, yawezekana humu ukapata akili ya sayansi ukajidunga na ukaelewa. Unaelewa nini maana ya muktadha ambao juzi tulijifunza darasani ya Kiswahili? Maana hapa utachanganyikiwa tu. Muktadha ni nini? Muktadha ni nini? Uniambie muktadha ni nini, na wanadarasa wote waelewe na watu wanaokusikiliza waelewe muktadha.
Oh, mwalimu, sasa nimegundua unachoniuliza. Na uko sahihi kabisa kuniuliza mimi Juto. Maana ya muktadha ni nini? Muktadha ni kuchukua kama vile mapaja ya samaki ukayachuna na ukayachuna mapaja ya samaki na ukamweka kwenye friji, alafu akatulia kule, ni kwa ajili ya watu kula. Kwa hiyo ukimtoa kwenye friji, ukamtoa nje, ukaanza kumkatakata muktadha wa kutoka nje, mwalimu, na wakati unamchuna na kumwosha mapaja yake samaki na kumweka ndani, ni muktadha wa kumweka ndani kwa friji ahifadhiwe asioze. Juto.